Hello good people, karibuni sana. Guys, venye mnajua tuliweza kupoteza Kevin Kiptum Cheruiyot in this month, that is in 11 February 2024. He was aged 24 years just. Yeah guys, na venye mnajua he have been long distance runner and marathon world record holder. Guys, venye mnajua tuliweza kumpoteza kwa ajali ya barabara. And let me tell you guys, a lot of things have emerged kutoka kifo yake ihappen. Tumeanza kuona story hapa na pale, watu wengine wakifikiria kuwa aliweza kuangamizwa, of which watu wengine wanasema yani hii ni accident tu kama accident zingine. A lot of things have emerged, tukiona maside chick wake wakitokezea, tukiona familia yake pale ikiwa na majonzi sana, wakisema kuwa yani Kiptum alikuwa tu mtoto wao, hawakuwa na mtoto mwingine. Yeah, and pia tukaona the president pale amepromise kuwa atajengea familia yake nyumba, na saizi guys, today it's day 6 ya nyumba ya familia ya Kiptum ikijengwa, and a lot of people have come with a different reaction kuhusu ile nyumba cause guys, kitu yenye inapeanwa na president or kitu yenye inapeanwa na the state, yani kila mtu ana expect yani ikuwe ni kitu ya class ya juu, especially hii ni nyumba yenye imepeanwa kwa mtu mwenye yani alikuwa he's a legend, he is a champion, he was a star and still he is a star cause yani huyu ni mtu mwenye amebeberuza bendera ya nchi yetu. So kila mtu alikuwa na expect yani let me call it a mansion, let me call it yani nyumba kubwa, nyumba ya dhamana, nyumba yenye yani kila mtu yani alikuwa anataka tu aione tu vyenye Kiptum alipeperuza bendera ya nchi yetu. Watu wengi sana walikuwa wana expect nyumba kama ile, but nyumba yenye tumeona saa hizi yani imeleta a lot of reaction kuona nyumba yenyewe. Kwanza tuliona imewekwa chuma na tukafikiria oh, yani hii nyumba yani venye inaonekana lazima itakuwa ni nyumba ya class ya juu, but nyumba venye iliendelea kujengwa ikiwa maybe day 3 hapo ilishangaza watu wengi sana cause nyumba yenyewe inaonekana ni nyumba yenye iliekwa especially huko ndani, okay, iliekwa chuma but sasa baadaye ukaona imewekwa zile plywood, na venye iliekwa hizo plywood yani ilitrend sana kwa mtandao, watu wakijiuliza hii ni nyumba ya aina gani inajengwa. And the look of the house guys, ni hizi nyumba zinakuanga yani mabati iko yani ni flat, si kama zile tunasemanga za yani zenye watu wamezoea kujenga huku. Hii ni nyumba ya mabati. Watu wengi saizi nimewaona wakiwa na very very different reaction, wakisema kuwa hii nyumba yani inakaa tu ni kama banda la kuku yani, na watu wengi wanajiuliza yani hii ndio tu kitu yenye president or the state waliona wapatie Kiptum. Watu wengi wanajiuliza kwani sorry the state wakipeana hii nyumba, yani walipeana tu wakaambia the engineers waende tu wajenge nyumba, but hawakujua kitu chenye kinaenda kujengwa kulingana na look ya ile nyumba. Yeah, so guys, a lot have emerged na tuliona pale babake Kiptum akisema kuwa kuna watu walikuwa wamewatembelea pale kwao nyumbani Na hao watu ye mwenyewe alikuwa anataka kufanyiwe uchunguzi cause hakuelewa kiini cha wale watu kukua wameenda pale nyumbani kwa Kiptum. Babake yani alikuwa anaona ni kama mtoto wake aliangamizwa. Sasa na kutoka hapo ikasemekana kuwa lazima DCI watafanya investigation ndio ijulikane kiini ama ijulikane what happened ama kitu chenye maybe kilienda kika sababisha ile ajali. Guys, vyenye mnajua Kiptum hiyo siku alikuwa na coach wake mwenye anaitwa Haki Zaman na pia alikuwa na mrembo mwingine kwa hiyo gari. And the DCI wameachilia investigation yenye wamefanya. And guys, so the DCI wamesema kuwa on Sunday, that is on date 11 this February, Kiptum aliweza kufika Tarex Inn Restaurant na alifika na gari yake, that is KDL 566F, na alifika 6:30 PM. Hiyo ndio time yenye alifika pale kwa hiyo restaurant. Inasemekana kuwa alikuwa ameenda kuangalia mpira ya baina ya Aston Villa na Man U. And kutoka hapo alitoka hapo akaenda kwa restaurant ingine inaitwa The Wealth Irish Restaurant in Eldoret, sehemu inaitwa Rupa. Huko ndio alienda kutoka sasa. Kutoka pale alikuwa Tarex Inn Restaurant. Sasa akaenda hapo na kuenda pale walikuwa na kijana mwingine hapo and after that coach huyu Haki za Zaman ndio aliweza kuwa join, na after that kuwa join walikuwa na huyu msichana anaitwa Sharon Kosgei, na kutoka hapo wakatoka kwa hiyo hotel tena wakaenda kwa hoteli ingine inaitwa Hotel The Grand Mia Mia. Alifika saa 3 usiku na dakika 10. Hiyo ndio time yenye walifika pale kwa hiyo hoteli, but walikuwa wameachana na ule kijana mwenye walikuwa na yeye. So hapo walienda tu na coach wake na huo mrembo. So kutoka hapo ndio sasa walitoka na kuanza sasa safari yao, na after that ndio wakaenda pale Kabarnet, Kaptagat. Hapo ndio ajali iliweza kufanyikia. So guys, that is the investigation yenye the DCI yani wamepeana so far. Yeah, so guys, let's wait for more investigation. Maybe tutasikia kila kitu cause saa hizi mambo mengi sana watu wanajiuliza mambo mengi sana at only 24. Mtu mwenye alikuwa anaonekana ni star, mtu mwenye alikuwa yani pia alikuwa tegemeo ya nchi cause mtu mwenye tulikuwa tumemuona akiwa star akipeperuza bendera ya nchi yetu, tulikuwa pia tunategemea siku ingine pia atafanya tu the same same thing. Yeah, so guys, venye nimesema mambo mingi sana ime emerge, mambo mingi sana yani imesemwa. Tumeona familia yake pale wakilia, wakiwa na majonzi, wakiwa na uchungu sana ya mama ameachwa na watoto wake wawili pale and it's painful for the family. Na tena tukaona wasichana jamani, wasichana wawili wamejitokeza kwa mtandao, yani kila mtu Anakuja yani kujaribu kuonyeshana how close Kiptum was to them. And pia watu wengi wamejiuliza maswali, why this lady wanakuja saa hizi? Walikuwa wamefichwa kama bangi, yani walikuwa wamefichwa, but why in now? Mbona saa hizi wanakuja kwa mtandao na kuanza kuonyeshana yani walikuanga ma side chick wa Kiptum? Mbona kuna msichana mmoja alikuwa amerecord video yake na Kiptum and venye alikuwa amerekodi hiyo video akapatia watu ile video, yani watu wengi sana waliweza kujiuliza maswali why akaiachilia saa hizi, mbona hakuwa ameachilia akiwa hai? So mambo mengi sana yameweza kuemerge. Kuna ule msichana pia alikuwa anajiita Jera Jera pia, yani alionekana akiwa very ni kama mtu alikuwa close to Kiptum cause kuna pia picha walikuwa wamepigwa nazo. Yeah, but guys, watu hupigwa picha na watu especially ma celebrity, kuna watu wengi sana unapatanga, tukipatana na wewe kama wewe ni celeb nasema let us take a photo. So in case of anything, kama venye sasa Kiptum aliweza kukufa ama venye aliweza kuagamia dunia, unapata watu wengi sana wamekuja na kutoa zile picha nje. But sasa huyu msichana Jela Jela venye alitoa hizo picha, aliachilia tena video ingine akisema kuwa hii ndio tu zawadi yenye ulinipea ya mwisho, si kujua ati unasema ulikuwa unasema kwa heri kwangu. Yeah, so let's say maybe hatuwezi jua kama walikuwa urafiki, but you never know. Watu hukuwa marafiki, like mi niko na marafiki wengi wakiwemo wa kike na wa wanaume. I have a lot of friends. Maybe hata maybe walikuwa marafiki, but unajua pia watu sometimes wanatakanga kutake that advantage. Maybe wanaona maybe kama huyu mtu amekufa, maybe kuna kitu yenye watarithi or you never know. Yeah, so guys, hiyo ndio mambo yenye imekuwa, mambo yenye inaenda. Yeah, but all in all, chenye tutasema ikishafika hapa, hatuna lingine la kusema. What we can say, may Kiptum rest in peace, na Mungu pia apatie familia yao our comfort in this painful, painful moment. Yeah, so guys, thank you so much for watching, sharing my videos, liking and comment. Na shukuru sana. So kadri kama uja subscribe, subscribe to my channel. Nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Bye bye.